Yangu mimi nimeanika hapa umeangusha.
Mbona nistua bwana? Vipi?
Ah. Safi. Niambie.
Safi.
Yaani hapa hao watoto wanacheza chezea hapa. Lakini mimi nafagia hapa, nafanya usafi nini na nini na naumia kweli kweli.
Kweli kweli sana.
Naumia ninapokaa nafanya usafi hapa.
Wapige marufuku kabisa asije kucheza hapa.
Dadi, sio mimi mtoto wa kiume.
Ah. Nakumbuka.
Halafu hizi kazi za humu ndani mimi naumia.
Nakumbuka yote hayo.
Tena naumia kweli kweli. Sasa hizi kazi mimi nataka nimwachie mwanamke.
Sasa wewe si mwanangu?
Alafu tangu bi mkubwa wetu nani aondoke, uniambie si bi mkubwa amekufa, sijui umeachana naye. Sijaona mwanamke wote ukatiza hapa kuingia humu ndani.
Sasa watakutesa, ndio maana mimi nataka kazi ufanye wewe.
Kazi nifanye mimi. Sasa dadi, mimi nimekuwa. Alafu wewe unajua mtoto wa kiume mimi.
Nakumbuka.
Ya, sasa mimi nimekuwa. Alafu nikiangalia wenzangu huko nje wanakuwa na wanawake zao, wana familia yao nini na nini, roho inauma. Umeelewa? Naambia wewe lini utaoa? Mimi nishachoka kuitwa dogo, unajua nishachoka kuitwa dogo.
Kwa hiyo unataka unalazimisha mimi nikaoe, si ndio?
Ah, sasa mimi sikulazimishi kuoa kwa sababu sijawahi kuona hata mwanamke akiingia huku. Sijajua kwamba wewe ukoje, kwa nini uoe, mimi sitaki kuuliza. Ila dadi,
Ndio.
mimi kuna mwanamke nataka kuoa. Hey, kuna mwanamke mimi nataka kuoa.
Lakini mbona umri wako bado mwanangu?
Mimi baba.
Alafu kama unataka kuoa huyo mwanamke tutakuwa tunakaa naye kwenye chumba kimoja? Tutalala naye kitanda kimoja?
Kwa hiyo shida ni chumba kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo shida mimi kukoka kula ugali wako na mlenda hapa, unaona na mnasi.
Ndio.
Ni mdogo sababu
Sasa itakuwaje hapa?
wewe baba umejuaje kama mimi bado mdogo?
Umri wako bado wa kuoa kabisa. Alafu utakapokuwa umemuoa huyo mwanamke, kwa hiyo tutakuja kulala naye ndani kwenye kitanda changu.
Ndio useme kama baba wewe unataka kunibania uiko godoro lako moja. Kwa hiyo tunalala kwenye godoro moja, tunalala chini, ndio unajiuliza kutoka wapi?
Kwa hiyo nikupe godoro langu moja.
Ah ah. Hivyo vitu vinakuja kwenye send off.
Send off.
Ndio. Yaani ile siku ya harusi kuna wao wanakuja na friji, unapata maji ya baridi, wanakuja na gas cooker. Maisha fulani classic tunatakiwa tuishi.
Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa na vitu vingi kuliko mimi.
Ndio. Na hata nyumbani kwako mimi nahama kwa sababu kuna watu watatoa paka jumba la gorofa. Nikishaoa tu, nikiingia kwenye ndoa tu, unapewa jumba la gorofa hapo hapo. Unaona? Subiri, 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 subiri. Hey! Sweetie! Baby! Honey! Oh, ushafika eh? Ah, umekuja na private jet. Ah, okay. Nakuja. Nakuja, nachukua taxi sasa hivi hapo. Mimi nakuja. Nisubiri. Unaona? Ameshafika.
Kwa hiyo amekuja na fast jet.
Private jet.
Private jet.
Wewe baki hivyo hivyo na private jet.
Basi wai kamchukue bwana nije kumuona. Ngoja mimi ni wataarifu majirani. Safi sana. Itakuwa mzungu huyu. Mzungu. Huyu mwanamke mzungu anakuja na ndege. Majirani zangu kama nilivyokuambieni, mtoto wangu ndo kaenda kumchukua mke wake airport mzungu. Anaoa mzungu.
Safi. Safi sana. Unajua bwana, dini inaagiza mwanamke aolewe kwa mambo haya manne: kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa ukoo wake na kwa dini yake.
Manne. Ndio. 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 Yote hayo anayo, uzuri wake, mali anayo, sijui kila kitu yani hapo.
Lakini sasa Mdoni, kwani imekuwaje mtoto kakutangulia?
Ndio. Hajanitangulia. Nimeanza mimi nikamzaa na yeye, na yeye ataoa na mzaa mwingine.
Ah.
Si nishaoa mitali nishazaa. Na yeye aoe azae.
Alishazaa, aliyezaliwa naye aoe.
Ladies and gentlemen, this is my new wife.
Amen.
Yes.
Yuko wapi? Wewe mwanamke wako yuko wapi?
Mbona mimi nimekaa hapa nasubiri uje na wewe bi harusi nifungishe ndoa.
Si mimi, kwani unioni?
Ndio huyu.
Wewe ndo mama yake wa bi harusi au?
Ndio mimi mwenyewe ndo mume wangu.
Wewe dogo acha masiala bana.
Nishainuka. Nishainuka. Wewe mama unanibakia mwanangu mama.
Wewe mtoto.
Wewe mama mtu mzima, mbona unataka kumpotosha mtoto?
Tayari tayari.
Huyu kijana mdogo wewe na mama kama wewe.
Mbona mna mambo ya kishamba? Mimi mama, mimi angekuwa mama angenichukua.
Geuka kuone. Ah, wana wivu.
Tena kunitali mama ushindwe na ulegee.
Unaona? Unaona?
Tena wewe mzee koma.
Wewe mama.
Mimi mama mimi.
Wewe mama, mama unanibakia mwanangu.
Mimi ndo mkweo. Mimi ndo mkweo.
Geuka kuone, geuka kuone.
Na ndo amenikubali sasa mimi ndo mkweo.
Mama unaniamkia.
Umeona kitu hiki?
Inanibidi unikubali.
Mama unanibakia mwanangu baba.
Wewe! Wewe!
Unanibakia mwanangu.
Mama tafadhali wewe.
Mwanangu unaenda kubakwa wewe.
Wewe mwache, wewe mwache. Hey! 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 Hey!
Mwanangu unaenda kubakwa.
Hey! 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 Jamani, mtikisiko wa dunia ule.
Jamani,
Mtikisiko wa dunia.
kani? Kani?
Wewe.
Ha? Mtoto huyu. Mtoto kanataka yote haya, mtoto. Mtoto huyu.
Mtoto kazidi jamani.
Kataka yote haya.
Mtoto vipi jamani? Mungu wangu.
Huyu mtoto. Mtoto kasababisha yote. Ameamka. Ameamka.
Vipi jamani?